Shapoa, asante sana.
Gardner alikuwa ni mtu aina gani kwa upande wako?
Gardner ni kama baba, kama mlezi, kaka na ni mtu ambaye anapenda sana stori. Gardner ukikaa naye huwezi kuboreka, huwezi kukasirika. Muda wote utakuwa na furaha na utakuwa umeondoka na kitu, kwa sababu ni mtu ambaye amepambana sana mpaka kufika hapa. Kwa sisi ukituona wadogo alafu tunapata nafasi ya kukaa na mtu kama Gardner, ametuzidi umri, ametuzidi kila kitu, inakuwa ni faraja. Kwa hiyo Gardner ukikaa naye huwezi kuboreka wala huwezi kukasirika.
Okay, umebahatika pia kufanya naye kazi ofisi moja. Unakumbuka ushauri gani ama kitu gani ambacho uliwahi kuzungumza naye huwezi kukisahau?
Kitu ambacho siwezi kukisahau Gardner ni namna ambavyo ukikaa naye anavyokutia ujasiri, yani kwamba kwenye maisha haya usikubali mtu yoyote akurudishe nyuma au usikubali kukata tamaa. Tunatakiwa kupambana mpaka pale tunapoona sasa hii imekaa sawa.
Kwenye industry ya burudani pia amefanya vizuri huko na watu wengi pia wamemkumbuka leo hapo, hadi wasanii na watu tofauti tofauti. Huku unadhani ameacha pengo gani ambalo?
Pengo kwa mwanadamu kuacha sio kwake tu, kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu, kila mwanadamu ana kitu chake. Yaani kwamba nikiondoka mimi hamna mtu ambaye anaweza kukava nafasi yangu, akiondoka Gardner hamna mtu ambaye anaweza kukava nafasi yake. Kwa kila mtu ana pengo lake anapoondoka. Kwa Gardner pia vile vile ameacha pengo kubwa sana kwa yeye kama yeye.
Pengine utukumbushe taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje?
Taarifa za msiba mimi nimezipata, nilikuwa nipo home kwenye grupu, nimeona watu wanatuma taarifa, bwana tunasikia 1 2 3, ambao ni wafanyakazi wenzangu, tunasikia 1 2 3, hivi haya ni ya kweli? Mwanzoni sikuamini, lakini baadaye nilivyoona mabosi pia wamesema taarifa ni za kweli, nikabidi niamini.
Okay, shukrani.
Pamoja sana.